Ya, hii ni sehemu ya pili ya recap yetu. Tuliweza kuona mambo makubwa zaidi yaliyoweza kutokea katika recap ya kwanza. Kama hujatazama unaweza ukacheki pop up hiyo inayotokea hapo juu, au unaweza ukaisearch ndani ya chaneli yetu kupitia jina hili hili ambalo limeandikwa katika chaneli hii, basi unaweza kuipata tamthilia hii. Hii ni PVP Media. Kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili tuweze tukasonga mbele vile inavyotakiwa. Okay, mama kawa amewasha moto kwa kusema kwamba hawezi kukubali kulea mtoto ambaye hana baba, na akamwambia mwanae ndani ya muda mfupi ahakikishe kwamba ujauzito huo unatolewa, la sivyo hapa ndani apata kalika. Lakini naye mtoto akajibu kwa jeuri akimwambia mama, siwezi nikamtoa mtoto asiyekuwa na kosa, ajui lolote lile kosa, mimi ndio niliyekosea, mtoto hana kosa lolote, kwa hiyo bado nitamlea mtoto huyu hata kama akizaliwa, lakini siwezi nikatoa ujauzito huu. Basi ikabidi mama atoke kwa hasira kwa sababu mtoto wake anaonekana kuwa jeuri na wataonyeshana hapa ndani. Eti rafiki yangu Keti, inawezekanaje mamako akukuzaa anakushauri kutoa ujauzito? Hivi inaingia akilini hiyo kweli? Rafiki yangu Sophie, katika nafasi hii mimi mwenyewe niseme kwamba ndaungana na mama yako. Unawezaje kubeba ujauzito wa mwanaume umjui? Hata huyo mtoto akizaliwa aniambie jina babake, utaandika nani labda kwa mfano? Hivi kwani usitumie akili tu mwenyewe? Yaani mtu umjui kabisa unabeba ujauzito wake na una amani kabisa eti mimi siwezi nikatoa ujauzito huu. Sophie, tafadhali msikilize mamako na mimi pia, tafadhali. Nisikilize rafiki yangu Keti, kwa habari ya kutoa uhai wa mtoto ambaye hana hatia, hajui kosa wala cha nini, yuko tumboni mwangu, siwezi nikashiriki dhambi hiyo. Labda ujauzito ujitoe wenyewe, lakini kama ni mimi mapenzi yangu, kamwe siwezi nikatoa, wala usihofu kabisa, nitajua namna ya kulea ujauzito huu. Kesho yake alfajiri, moja kwa moja Sophie akafika katika ile hoteli ambayo alikuwa amelala siku ya jana, na moja kwa moja akakutana na mhudumu na kumsihi kwamba kwa gharama yoyote ile yuko tayari kulipa, ila anataka taarifa za yule mwanaume aliyekuwa amekuja naye nyakati za usiku. Lakini mhudumu akaendelea kusema kwamba siwezi nikatoa taarifa za mteja kwa sababu hizo ni za asili na hazitakiwi kabisa kutolewa kwa mtu yoyote yule, labda awe polisi. Na kuomba bana, nitakulipa hata mara mbili, niambie kiwango chochote kile mimi nitakupa. Bado akaendelea kumbembeleza mhudumu kadri anavyoweza, lakini baadaye, dada nisikilize, wewe ni mwanamke mwenzangu, hebu fikiria, umelala na mwanaume alafu huyo mwanaume bana amekupa ujauzito, alafu ujauzito wewe mwenyewe huna taarifa naye, hujui chochote kile. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Ina maana yani ulilala na wewe mwanaume, hujui anakoishi, hujui nyumba yake, hujui mawasiliano yake, hujui chochote kuhusiana na yeye, alafu mimi nikusaidie nikupe jina lake. Kwa hiyo vingine vyote hivyo utavipatia wapi? Tafadhali dada, wewe nipe tu hivyo, alafu mimi vingine ndaenda kujua nini nafanya. Ah, hapana, mimi siwezi kukusaidia chochote, alafu nimechoka sasa hivi, natakiwa nirudi nyumbani kwenda na majukumu yangu. Kama na wewe ulipolala usiku, mimi mwenyewe sikulala usiku, nilikuwa niko macho. Sasa hivi na mimi natakiwa nikalale. Samahani, kwa heri. Ndio uzuri wa dada weusi wanaovaga mawigi, wana misimamo kweli kweli. Kesho yake alfajiri ilikuwa kama utani, Sophie alikuwa ameketi sebuleni kupata cha mezani. Mama yake T, we Sophie una akili timamu we, chakula nilichoandaa mimi unasubutuje kukigusa? Yaani wewe si ni mama na ulikatalia ujauzito huo, umesema unajiweza, unaweza ukalea mtoto. Sasa jifunze sasa hivi kuanza kumlea mwanao, sio unakula chakula nilichokuandalia mimi. Wewe hata mambo ya family planning huyajui yoyote. Kwa hiyo unaenda kwa kurupuka, ujauzito utakapoingilia na ndipo ambapo hapo hapo wewe unaanza kulelea. Sasa hapa sasa mimi sina bajeti ya huyo mtoto ambaye wewe umeweka tumboni. Kwa hiyo chakula changu nilichokiandaa sitaki ule. Huyu mama ni Mnigeria kweli? Jamani samanini, mna taarifa zote labda kama kuna mbongo ambaye ameenda kushiriki movie yote huko Nigeria, kwa sababu hii tabia ya Nigeria hii au sio mzalamu au basi. Bibie Sophie akaliangalia tumbo lake akavuta pumzi akasema, nina kipengele sasa. Basi baadaye Bibie Sophie akawa ameketi anaangalia TV, baadaye mamake akafika. He, wewe kwa hiyo vipi ombi langu lini nililokuambia? Ombi lipi tena mama? Ombi la kutoa ujauzito. Mama, mbona nimekwambia mimi siwezi nikatoa ujauzito. Ah, unajibu kwa jeuri, si ndio? Una ujasiri ndani ya nyumba yangu mwenyewe kunijibu jambo lolote lile. Nimekwambia mimi siwezi kuhudumia hicho kitoto chako hapo tumboni kwa sababu mimi sina bajeti nacho, sina mpango nacho na hakiko kwenye family plan. Kwa hiyo mama, yani unamaanisha kwamba unanifukuza kwenye nyumba? Ha, unadhani nazungumza nini? Mimi namaanisha kweli na kutimua na sikuhitaji ndani ya mjengo wangu huu. Ah, mama sasa mimi niende wapi? Aisee, katafute sehemu ya kuishi, angalia nani unaweza kuishi naye au kampakazia ujauzito, angalau basi tu awe na baba huyo mtoto. Mtoto bila baba hawezi akalelewa ndani ya nyumba hii. Tafadhali sana. Kwa mama usani niondoke. Wewe mpumbavu ni? Wewe unadhani mimi natania kwamba uondoke? Ondoka kweli, niko serious. Haya sawa, naondoka. Basi bibi abidi aondoke kwa haraka sana, akabidi aende kufuata kwanza mabegi ili baadaye achomoke. Moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Keti na kuanza kumwambia, yeye ni mama alichonifanyia leo. Ameanza kunihukumu eti kwamba mimi nimebeba mtoto basi sitakiwi kuendelea kuishi naye pale. Kiufupi ni kwamba nimefukuzwa. We. Sasa itakuwaje rafiki yangu umefukuzwa kule nyumbani? Haya tuzungumzie labda haya mtoto labda umemlelea ndani ya hiki chumba amekuwa sasa. Huyu mtoto atakapokuuliza babangu ni nani, na pindi atakapokuja kujua ukweli kwamba wewe ulilala na babake kwa siku moja humjui wala nini, atakuchukuliaje mama? Mbona atakuona mama kama ulikuwa na tabia baya malaya hivi? Tafadhali basi fanya maamuzi sahihi. Siwezi nikafanya maamuzi sahihi kwa sababu kuna watu wanafanya makosa makubwa kuliko ya kwangu na bado hawayajutii na bado wanaendelea na maisha. Kwa nini mimi peke yangu?
Rafiki yangu, kwa hapo niseme sina la kukushauri, utakaloamua wewe mama fanya. Leo Sophie alfajiri na mapema ameamka nyumbani sasa kwa Keti. Moja kwa moja amejipamba kajilemba. Rafiki yake anamwambia, wow, umependeza rafiki yangu. Anasema huu ndio mtoko wa kwanza kurudi nyumbani kwa mamangu kwenda kumshawishi na kumwambia kwamba alikosea kufanya maamuzi yake, kwa hiyo anatakiwa nikubali niendelee kuishi naye. We, unahisi mamako atakukubalia kweli? Mamangu namjua, hasira yake ikagi zaidi ya siku moja. Kesho yake unakuta amepoa, ngoja nimwahi mapema. Kwa heri rafiki yangu, kwa heri. Mamako unamjua eh? Sawa, ngoja tuone. Mama ile kumuona tu mwanae, hey, mwanangu, ushatoa ujauzito? Hapana mama, mimi ujauzito ninao lakini yani unaniambia lakini unakuja ndani ya nyumba yangu. Kumbuka nimekuambia siwezi kukubali ujauzito huo leo, kesho mpaka milele. Nikwambie tu kama uwezi ondoka. Ah, tafadhali mama, mimi jana nimelala nje kwa kweli nilikumisi. Ulinimisi mimi? Aise, kama kweli umenimisi hakikisha unaporudi hapa nyumbani hauna huo ujauzito. Haya, tafadhali ondoka. Ondoka sasa hivi Omari kijicho wewe. Nadhani sasa mwanangu katika hili unielewi. Ngoja kwanza niingie ndani, nitakaporudi nikuoneshe kwamba mama yako nikifanyaga maamuzi na kuaje. Haya bwana, ni siku nyingine hatujajua nini kilichokuwa kimeendelea pale nyumbani, lakini leo tunamuona yule mwamba ambaye alikwenda kulala na bibie siku ile na akamtia ujauzito akiwa anatoka eneo hili, na kwa bahati nzuri sana msichana Sophie alikuwa ameweza kumuona akiwa anatoka katika eneo hili. Kimbiza kimbiza ile kumuita, akaona mwamba hajageuka. Ikabidi achukue gari moja kwa moja na kuanza kumfuatilia. Akamfuatilia umbali mrefu sana mwamba, lakini mwisho wa siku akiwa anaingia katika eneo moja hivi jamaa akamkuta huyu hapa. Hey, mambo vipi kaka, unanikumbuka mimi? Ndio yule dada ambaye tulikutana siku ile klabu. Klabu wapi? Tulikutana klabu siku ile, tukatoka tukaelekea kwenye hoteli moja hivi, usiku mzima tukautumia pamoja. Unanikumbuka eh? Tuone, ngoja kwanza. Subiri kwanza, subiri, nipe dakika moja kwanza. Na kama unakumbuka vizuri tulifanya, samahani kwa kuongea mbele ya rafiki yako. Ndio nakumbuka tulifanya. Nashukuru Mungu naona unaendelea vizuri kabisa. Ya, basi utakia wakati mwema bana, mimi niingie ndani. Nashukuru kufahamu. Samahani kaka, usiondoke kwanza, bado naendelea kuongea. Ni kwamba mimi ni mjamzito. Ai, mwamba mpaka akageuza kwanza kofia. Mjamzito tena? Bana Morris akacheka sana na mshikaji wake kusikia vile, akasema bana hebu acha masiala. Akasema Stani, mimi niko serious kabisa na ujauzito. Hebu bana hebu acha kwanza. Utakuwa mmeweka kamera sehemu nyinyi mnatega eti mnafanya kipindi ka vichekesho eti. Uko serious kabisa eti mambo ya ujauzito. Hivi uko serious wewe? Kwa hiyo hivi ndio unavyofanya biashara, kuwadanganya watu kwamba wamepata ujauzito, unawashawishi hivyo, alafu baadaye ndio unavyotengeneza pesa zako, si ndio? Hebu ngoja kwanza nijifanye sijakusikia. Umenisikia? Ngoja kwanza nijifanye sijakusikia hicho ulichokiongea. Lakini unajua ni namna gani nimehangaika kukutafuta wewe mpaka siku ya leo? Ndio najua pesa inatafutwa. Yaani swala ni kwamba bado sijakuelewa kunitafuta na ujauzito. Pesa najua inatafutwa na ndio maana umenitafuta. Unajua mshikaji wangu, wewe nikuweke sawa ujue huyu dem bana. Huyu dem tulikutana naye ulikuwa ni usiku tu, alikuwa amelewa, mimi nikamsaidia nikampeleka hotelini pale, lakini kwa bahati mbaya dem mwenyewe ndio alianzisha, mimi nikamaliza. Unajua Sasa ilikuwa ni kwa usiku kamoja tu. Leo anakuja kuniletea habari za ujauzito. Hivyo namsoma kweli? Kaka, mimi sio chizi. Nilifanya mapenzi na wewe na nina ujauzito kwa ajili ya kwako wewe, na huu ni mtoto wa kwako wewe. Alafu kumbe yule demu hana akili eti. Alafu kale kalikuwa ka usiku kamoja. Yaani hivi kaka una akili timamu? Yaani wewe kwa umri wako wote uliofikia hivi ujauzito unatungwa na siku ngapi labda niambie? Nini? Yaani ina maana watu siku hizi wanapata ujauzito katika namna ya kipuuzi puuzi. Mnakutana tu mara moja ni chwa hapo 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 eti mtu anapata ujauzito. Acha masiala ya dada. Hebu katafute mwingine bana wa kumchezea. Alafu tena usiendelee kuongea, nisikilize vizuri. Siku nyingine tena ili nyumba hili usije ukaliona wala geti usije ukalisogelea. Kamwe kwenye maisha yako usije ukanifuatilia tena. Wewe dada vipi wewe bana, muangalie kwanza. Akaachwa kwenye mataa Baby Sophie bana, kabaki anastaajabu. Hivi ndio kweli ujauzito ambao mama alikuwa ananiambia ni utoe ndio naupigania mpaka mwenye nao anaukataa? Hasa ile wameingia ndani bana, wanacheka kweli kweli. Jamaa anajigamba na kusema kwamba mimi najua tu wanawake kama hawa wana mtindo wa kutaka hela, lakini kwangu naongea ukweli, hapati hata na ila moja, yani kiukweli simpi chochote. Lakini wakati huo anazidi kuongea, akaingia dada mmoja akasema, nani huyo ambaye anataka hela kwenu? Akasema, ni dada mmoja hivi nilimpa kazi ya kutengeneza laptop yangu, sasa anataka hela zaidi wakati nimeshamlipa. Ah, okay, sawa jamani. Kumbe na wewe upo? Ah, nipo bana, ngoja nitoke mara moja. Ah, okay sawa, tukutane baadaye. Wewe mwanangu, inakuingia akilini, yani unaanza kubeba majukumu kama baba, afu umepiga show siku moja tu. Tena sasa siku moja yenyewe nadhani hata nirudia kidogo tu, yani afu tena hapo hapo apate ujauzito, hapo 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 anaanza kubeba majukumu. Inawezekanaje? Hamna ujauzito wa kipuzi unaotokea namna hiyo bana, haiwezekani. Bibie Sophie moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Kate, akawa analia kweli kweli, lakini rafiki yake anambembeleza, anamwambia shida nini rafiki yangu? Anamwambia bana, kilichoweza kutokea jana, yani mwamba yule nimeenda nimemweleza, nimemwambia kwa habari ya ujauzito wake, amekataa kabisa, amesema eti ni kama mimi nilikuwa natafuta pesa tu nafanya dili. Kwa kweli hilo jambo mimi limeniumiza sana. Rafiki yake akaendelea kumtia moyo na wakaendelea kufarijiana hivyo, lakini bwana bibie hakukata tamaa. Kesho yake mapema na alfajiri tena mpaka nyumbani kwa mwamba. Amefika tu mwamba anashangaa, he, Wewe tena umefuata nini tena hapa nyumbani? Na nani aliyekuruhusu uingie pale getini wakati nilifanya uzuiwe wewe? Okay, kama ambavyo nilikwambia kwamba siku ya leo tutakuwa na vipande vyote, na wakati kama huu tena nimeweza kutimizia ahadi, bado naendelea kuvitoa. Hakikisha tu kwamba uko na mimi na umegusa alama ya subscribe, lakini pia alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata mizigo yote kwa wakati. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe kwa wewe ambaye unapitia changamoto yoyote katika channel ya YouTube, ikiwa ni subscriber wa pandi, masaa ya pandi, ama kitu chochote ambacho kinakusumbua ndani ya channel yako ya YouTube, basi unakaribishwa sana ofisini kwetu. Tunapatikana Sky City Mall jijini Dar es Salaam, ghorofa namba 10. Lakini siku za weekend unatupata katika hoteli moja inaitwa Afcon 227 Fast Food and Takeaway, iko mkabala na Mlimani City, ghorofa ya pili. Tunapatikana pale kuanzia saa 7 mchana mpaka mida ya saa 4 usiku, siku za Jumamosi na Jumapili utatupata pale. So hiyo nikukaribishe sana pia wewe, lakini nikukumbushe kwamba episode inayofuatia hii hapa, uko katika mikono.